Afai, kwa sababu ndio maana kuna kupumzika.
Okay, hafai. Okay.
Sasa ndio leo unaanza kusema sijui kinini, sijui kibamia.
Mm. Mm.
Kwa nini Mungu aliacha kupumzika kwa mwanamke?
Mm.
Kwa maana wewe siku 4 tu zitakupa mashaka.
Mhm. Na kuna madhara.
Sasa mwenzio akiwa analea, kuna madhara makubwa.
Okay. Sasa tuambie hapo, kuna madhara gani kwa mtu kutembea na mwanamke ambaye yupo kwenye siku zake, au mtu kufanya romance, vitendo vya kimapenzi hata kama amwingilie, ile kugusana kwa ya moja kwa moja na mtu ambaye yupo kwenye hedhi, kuna madhara gani hapo?
Madhara makubwa. Ni madhara makubwa sana. Kwanza mwanamke sisi tunatoa sumu mbaya, vidudu vibaya katika period.
Mm. Mm.
Ndio maana ukichukua period yako wewe ukimpa mbwa anaweza akafa, kwa sababu ni sumu nyingi sana inatoka.
Mm. Mhm. Okay.
Kwanza hata wale wanaosema wanaenda si chumvini, si kwa, mimi nawashangaa sana.
Mm. Mm.
Acha wababuke tu midomo. Kwa sababu akikutana hicho kirusi cha nini, acha tu.
Eh. Okay.
Kwa sababu havipo hivyo vitu.
Mm. Have you?
Wewe ulivyokuwa unamtongoza, kwani mlibebana kama kunguru kwamba hamjui chochote?
Mm.
Si lazima shamba lililimwa?
Yeah.
Si ndio ulijua kuna ladha, kuna ladha.
Mm.
Na ulioaje kama kitu hakina ladha?
Mm. Mm.
Ulikichukuaje? Na kama kilikuwa kinatembea spidi 520, umeenda kuchukua mwenyewe.
Mm. Mm.
Unawalalamikia watu wa nini? Mimi nawaambiaga hata mimi kwangu, hata wakija ofisini nawaambia, wewe umeenda kuchukua mwanamke hajatulia.
Uh-huh. Mm. Mm.
Kila mtu anapita.
Mm.
Aya, unategemea baadaye kutoka kuzuri huko. Mwanamke nishaambiaga sio sura, sio umbo, sio chochote.
Uh-huh. Eh.
Mwanamke ni mashine, kujitunza.
Okay. Okay. Kujitunza.
Sasa hujitunzi.
Mm.
Na wewe ndio umemtaka huyo.
Mm.
Kama umemtaka wa nini? Koma naye.
Okay.
Hakunaga useme tu kuna raha. Hayo sio maharage eti na choroko. Ni vitu vitu tofauti.
Mm.
Ndio maana kaa kitu kimoja. Unaona hivi vidole havijafanana.
Mm.
Na wanawake hatujafanana. Wewe kama uliangukia pua, komana pua yako.
Mm. Na pua yako hiyo hiyo.
Kama uliangukia kwa watu ambao ndio akina Big Mama mpaka si ufanye nini?
Mm.
Una bahati sasa.
Mm.
Sio kila mtu ana bahati.
Okay.
Usikaona mwanaume amekaa hapo, si bwana tembea na mtu mkubwa sana huyu inakuwaje?
Mm.
We. Amekuta mambo mazuri. Hajakuta sijui unaenda Mbagala, mabonde kuinama.
Okay.
Amekuta mambo matamu, mazuri.
Mm. Mm.
Hasa unaenda kwa Joni, unaenda kwa Juma, unaenda kwa Jose.
Mm.
Unaona vidole vyangu?
Mm.
Havijafana, haviko sawa jamani.
Yes.
Ndio maana nilisemaga usije ukamwite mwanaume hata siku moja eti kwa wanawake sasa eti kibamia.
Mm. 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 Mm.
Ni hivyo vibamia ndio vizuri, ndio vizuri. Anakuwaje kibamia? Karne ya leo mwanamke, yani unachukua mavitu ya ajabu, mtu anakudanganya, unachukua mavitu ya ajabu unaweka huku chini.
Mm. Mm. Mm.
Zipo zote kweli? Kama wewe ni mzuri ni mzuri, kama wewe ni una ladha una ladha.
Uh-huh.
Ladha yako wewe ni namna yako unavyojitunza.
Mm.
Mimi nikisema leo, nikisema natoka mimi.
Mm.
Natoka, of course labda natoka nataka nispendi na mtu.
Mm.
Anakuambia, kwani wewe ni mtoto?
Mm.
Mbona ni mtu mzima?
Mm.
Kwa nini? Najitunza.
Okay.
Siendi ovyo.
Mm.
Sio kila mtu.
Mm.
Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametuumba tofauti.
Mm.
Kila mtu ana size yake.
Yes.
Sasa wewe kila size unataka kuende nazo. Unategemea nini? Alafu kitoka hapo unaenda sehemu nyingine, unaenda huku.
Uh-huh. Yeah.
Baadaye unalalamika. Wanawake hata hedhi utakuta mwingine na 20 tu hedhi imekata.
Mm. Mm. I see.
Mwingine na hiki hakuna.
Mm.
Watu wanafanya matukio mabaya sana. Watu wanarogwa sana.
Mm. Mm.
Watu wanafanyiwa vitu vibaya sana.
Mm. Sasa kuna mtu anauliza hapa,